Habari yako, natumaini hujambo. Sasa leo nataka nikuulize swali moja ambalo ni lazima ujishughulishe wewe kama ujiulize. Kwani ulishakaa chini ukajiuliza kwamba ni nani ambaye huwa ana print pesa? Hizi pesa ambazo ni karatasi. Ni nani huwa anazichapisha? Na yeye huwa analipwa na nani? Ni swali ambalo inabidi jiulize. Sasa pesa ni siri. Of course wapo wanaozichapisha lakini hawajulikani. Yupo anayezimiliki lakini hajulikani. Mwisho wa siku mnasambaziwa wananchi, hamjui zimechapishwa wapi, zimetokana na nini. Leo nataka nikwambie kitu. Huu ulimwengu unaoona sio wa kawaida. Hiyo pesa unayoshika sio kitu cha kawaida. Ni spell au ni pattern ambazo zimewekwa kwenye pesa. Ndio maana ikawa ya thamani. Vile vile nitakuongezea swali ndani ya swali ukajiuliza. Ni kwa nini ukichukua 10,000 ya Kitanzania ina thamani ndogo kuliko dola 100? Unarudi kule kule kwa walimwengu. Kuna kitu tunakiita pattern and spells. Ziko under chants, uchawi wa walimwengu. Sasa wewe unakurupuka unataka uitafute pesa kwa kutumia nguvu yako. Kitu cha kusikitisha. Endelea kunifuatilia. Nitakueleza hizo chants, nitakuelekeza hizo pattern, nitakuelekeza hizo spell ni namna gani ya kuzivunja ili mradi hiyo pesa ambayo unaiona ndio kila kitu kwako uione kama karatasi. Pesa ni karatasi kama karatasi zingine. Sema wewe kwa kuwa hauna, kwa kuwa bado haujajua siri, ndio maana bado unahangaika na kuona pesa ndio kila kitu. Pesa sio kila.